Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo hii Mwana HAS_BILLION kwa mara ya kwanza amepatikana msanii mwingine kutoka recording label ya Next Level Music mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye hiyo recording label, na msanii ambaye anashikilia nafasi ya pili kwa Afrika ya Mashariki kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Na Rayvanny ameiandika historia, hakuna msanii ambaye anamfikia ukiachana na DiamondPlatnumz. Hakuna mwingine yeyote anayemfikia kwenye mtandao wa YouTube. Mimi niko tayari kusogezea update hii kwa kina zaidi ili uweze kufahamu matukio yote kuhusiana na hii habari. Lakini kwa mgeni, kama ni mara yake ya kwanza kabisa utembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili niweze kujuza habari hii kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa mara nyingine tena Tanzania imempata msanii mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, na sio mwingine, namzungumzia Rayvanny ambaye ameweza kufanikisha kuwa na idadi ya wafuasi wapatao 1 million kwenye mtandao mama zaidi ule wa YouTube. Na ikiwa historia imeandikwa kwa mara nyingine tena kuwa na msanii ambaye aliwahi kufikisha subscribers 1 million, 2 million, up to 3 million. Leo hii mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kuiandika hiyo historia kipindi cha nyuma kidogo, tumempata msanii mwingine pia ambaye ameweza kuingia kwenye level za kuwa na wafuasi zaidi ya milioni 3. Hii ni ishara kwamba ni msanii mwenye ushawishi sana kwenye mtandao huo wa YouTube, na ni msanii ambaye ana nguvu sana kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia kwa upande wa Rayvanny ataendelea kuwa sehemu ya wasanii ambao watakuwa wanafanya makubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi akiupload video yake kwenye mtandao wa YouTube anakuwa ni sehemu ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana, ambao wanakuwa matukio yao yanaangaliwa zaidi. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Rayvanny atakuwa anajivunia kuanzia muda na wakati kama huu. Kwa upande wa Rayvanny kwenye upande wa YouTube pekee atakuwa amemgaragaza Harmonize ambaye kwa sasa hivi na yeye pia anapambana kuhakikisha kwamba anatimiza subscribers wapatao 3 million, na mpaka sasa hivi unavyonisikia, kwa upande wa Harmonize naye pia amejaliwa kuweza kuwa na wafuasi wengi, kwa sababu wafuasi ambao wanao ni zaidi ya milioni 2 kwenye mtandao huo wa YouTube, na amekuwa akiendelea pia kufanya hivyo kile inapoitwa leo kuongeza wafuasi wapya ambao wamekuwa wakitembelea kwenye akaunti yake na kutazama vile ambavyo vimekuwa vikiendelea. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuwa nahakikisha kwamba hakuna kitu ambacho mimi ninakipitisha bila wewe kufahamu. Nikwambie tu ya kwamba pia Rayvanny hajamwacha hivi hivi Alikiba. Rayvanny pia amembuluza Alikiba kwa sababu pia kwenye mtandao wa YouTube Rayvanny anafikisha subscribers wapatao milioni 1, wakati Alikiba naye pia amefanikiwa kufikisha subscribers wapatao milioni 1. Rayvanny ana milioni 3, Alikiba ana milioni 1, lakini kwa upande wa Harmonize ana milioni 2 na ushe pia. Ni miongoni mwa ishara ambazo zinaonyesha kwamba mapambano ni mazito, lakini pia kazi zimekuwa zikiendelea na wasanii wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba ndoto zao zinatimia kadri muda unavyokuwa ukizidi kwenda. Mimi kazi yangu Mwana HAS_BILLION kwa sababu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Nikasema kwa nini pia nisikusogezee hii na kukwambia ni kwa namna gani ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea. Of course, kwa upande wa mwanamuziki ambaye anashikilia rekodi hii kwa sasa hivi ni DiamondPlatnumz ambaye ana subscribers wapatao milioni 5 na laki 4, na kwa upande wa DiamondPlatnumz anampiga Rayvanny kwa zaidi ya subscribers wapatao milioni 2 na laki 4. Kwa hiyo Rayvanny tukiondoa milioni 3 zake tukasema ana subscribers 0, yani hana kabisa account ya YouTube. Tayari DiamondPlatnumz atakuwa na account ya YouTube yenye subscribers wapatao milioni 2 na laki 4.
Lakini pia hii ya DiamondPlatnumz tukisema tunaisogeza kwa upande wa Alikiba, ambaye Alikiba amefanikiwa kuweza kutimiza idadi ya wafuasi, yani subscribers kwa upande wa YouTube, ambaye ametimiza 1 million. Sasa kwa upande wa DiamondPlatnumz atakuwa amempiga Alikiba kwa zaidi ya milioni 4.4 upande wa subscribers. Lakini pia tukienda kwa upande wa Harmonize ambaye pia naye ni mpambanaji ambaye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba ndoto zake pia zinatimia, ambaye kwa sasa hivi ametimiza subscribers wapatao milioni 2.600,000. Kwa hiyo kwa upande wa DiamondPlatnumz, kwa upande wa Harmonize atakuwa amempiga zaidi ya milioni 2.800,000. Unaweza kuona kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa hawa wasanii ambao Tanzania inajivunia kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kutembelea na kutazama kile ambacho kwa upande wa wasanii wote wamefanikiwa kuwa nacho. Wakati nilipopita kwenye akaunti ya Alikiba nilikuta ana watazamaji wapatao milioni 147. Lakini pia nikapata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube kwa upande wa Harmonize. Harmonize ana watazamaji wapatao milioni 600. Yaani ukikompare Harmonize na Alikiba ni kwamba Harmonize amempiga gepu zito sana Alikiba, zaidi ya watazamaji milioni 400. So ni gepu ambalo haliongeleki kabisa. Lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kumtembelea Rayvanny na kuangalia yeye anafanyaje, ana idadi ya watu wangapi, lakini pia mtandao wake wa YouTube umechangamka vipi, utakuta pia kuna utofauti wake. Kwa upande wa Rayvanny naye pia ana utofauti ukimlinganisha na Harmonize, ukilinganisha pia na Alikiba kwa idadi ya watazamaji. Kwa upande wa Rayvanny amepigwa, unaweza usiamini yani akaunti yake ya YouTube imepigwa na Harmonize kwa upande wa total views, lakini linapokuja kwenye upande wa idadi ya subscribers ndo Rayvanny amekuwa na ushawishi mkubwa. So it means kwamba ana watazamaji wachache, ana milioni 575, wakati kwa upande wa Harmonize ana milioni zaidi ya 600, japo Rayvanny anaongoza. Rayvanny amemzidi Harmonize kwa zaidi ya subscribers wapatao milioni 3. Ukitoa na milioni 2.6 utapata subscribers zaidi ya 400,000, ndo gepo ambalo linaendelea. Na bio pia Rayvanny ndo kitu ambacho sina budi kuform, yani kukwambia this time around, hebu fanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bio ya Rayvanny inasoma hivi. Majina yake halisi ukiachana na neno Rayvanny, yeye anaitwa Raymond Shabani Mwakyusa, mmoja kati ya watu kutokea Uasiriani kabisa nchini Tanzania. Alizaliwa mnamo tarehe 22 ya mwezi Agasti mwaka 1993, na yeye anajiita mwanamuziki, mwandishi na mchezaji pia, yani dancer. Ni miongoni mwa bio ambazo kwa upande wake yeye anazo, na mimi nilikuwa niko tayari kabisa kuhakikisha kwamba hizi hazimpiti mwana HAS_BILLION, na pongezi nyingi sana ziwafikie wote hawa ambao wamefanikiwa kuweza kutimiza idadi hii ya followers ama subscribers kwenye mtandao wa YouTube. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.